Tunawaeleza kila siku wizi wote unaofanyika kwenye halmashauri. Mchakato unaanza, TAKUKURU, timu, uchunguzi. Mwaka unaisha CAG tumepigwa bilioni 6. Nimezungumza huku mimi nilikuwa na mkurugenzi wangu mpaka nimelia toka waziri akiwa Bashungwa. Nimemsema hadharani na document, chukua mwizi huyu. Katolewa kwangu kapelekwa Misenyi. Katoka Ilemela kapiga 11 kwenye laki. Katolewa Ilemela kaletwa kwangu kapiga bilioni 3. Katoka kwangu yuko Misenyi, mwakani tunaye laki tena. Sasa haya mambo gani? Safari tunyamaze tuachie. Wafanyabiashara ukikosea tu kakosa kadogo, TRA hao. Sasa ukikosea kidogo TRA hao, funga akaunti, chukua hela. Nyinyi mnaotuibia matrilioni, kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje? Na mimi sitaki kwenda hata mbali kusema kunyonga, kwa sababu kunyonga hatutajua kwa Mungu anapata adhabu gani, anaweza kusamehewa. Tufungue gereza, tuna mashamba makubwa ya Naruko. Fungua gereza, peleka gereza la kilimo, walime mpaka warudishe zile bili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfuko huu umetajwa ufisadi wa bilioni 1. Anayeidhinisha fedha hizi alikuwa Simon Sirro. Mleteni kokote aliko aje apambane na hali yake. Hamuwezi mkafumbia macho hivi vitu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuulize leo Sirro yuko wapi? Si balozi? Arudishwe aje abebe mzigo wake. Hakuna bunge ya kulinda watu wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wengine wametajwa waziwazi. Leo ni naibu katibu wa maliasili na utalii, katajwa waziwazi tena baada ya ripoti ya CAG kupata anapata promotion. Why? Why? Alafu unaambiwa kwenye kombania 63 akapeleka kwenye kombania 5 tu. Lakini sasa ukienda katika mfuko wa kufa na kuzikana, mlezi ni IGP. Wa kipindi hicho alikuwa nani? Simon Sirro. Ubadhirifu kwenye mfuko wa kufa na kuzikana bilioni 4.6. Waheshimiwa wabunge, na pesa katika mfuko huu ni michango 5,000 ya kila mwezi ya watumishi wa jeshi la polisi. Walivyodai kiitwe mkutano mkuu wahoji matumizi, hakuna kilichofanyika. Miaka mitatu mitano. Alafu leo nasikia wakati CAG anafanya uchunguzi, walivyoenda kumhoji IGP mstaafu, anasema oh, huyu aliyehusika eti ametoweka. Kweli mtumishi wa jeshi la polisi katoweka na nyaraka.